Kwingine kwa mtazamaji ni kwa wahudumu kwenye muungano wa wanabodaboda wanaotekeleza shughuli zao kupitia mtandao wametishia kuongeza nauli kwa asilimia 30 kuanzia hapo kesho tarehe 10 kutokana na ongezeko la bei ya mafuta hivi majuzi. Wahudumu hao ambao wametoa makataa ya saa 48 wamezitaka kampuni zote za bodaboda zinazotoa huduma kupitia mitandao kukagua na kubadili nauli kwenye mfumo wao kwa malipo ili kuafikiana na bei ya juu ya mafuta, huku wakitishia kuwatoza nauli wateja wao moja kwa moja. Wameelezea wasiwasi wao kwamba huenda wakaachwa bila ajira iwapo matakwa yao hayatatekelezwa.
We are spending almost 90% of the money we get from a customer on fuel. So we are only left with 10% to cater for maintenance and even our food and other things.
We can't let you people come to our country and then you want to kill us by giving us a lot of stress. We are asking the people who are concerned with these online platforms. The laws are very clear. And you are only needed to enforce the laws.
When you will be requesting any trip, we will add additional of 30% should that these companies will not adhere to adjusting these prices. On this, we give this notice. We need action within 48 hours.